Aibo!
We Masai we.
Piga kelele!
Katibu wa Shisama sasa. Katibu. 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 Katibu.
Katibu wa Shisama. Sawa, piga kelele.
Chris Kama ulivyosema, dogo mbaya huyu ukumbini.
Mwamba namjua huyu. Wewe kamanda sogea mbele. Huyu mshikaji namjua, tunakutana naye kwenye masherehe makumbini kila siku. Mbaya huyu. Salute sana kwake.
Asante sana. Jumuiya.
Hebu niambie wanaitwaje, wanafanyaje?
Jumuiya bendi hawa.
Wa Jumuiya bendi eh?
Yeah.
Lakini nikiangalia wengi ni physical challenge, ni wengi wao ni walemavu.
Yeah.
Mungu anawawezesha watu kwa namna tofauti tofauti. Wanafanya nini? Mimi na wewe hatujui. Tuangalie kinachokwenda ku happen hapa. Wanaita kwa jina la Jumuiya Jumuiya Bendi.
Bendi.
DJ wekana nao sawa hapo.
Bado wanajipanga, bado wanajipanga. Arena yuko juu pale. Oh, sorry. Arena mdhamini wetu alikuwepo pale juu. Timu ya wadhamini kule, hebu achieni hapa tuweze kuwasoma pia.
Oe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya udhamini pia, Baraza la Sanaa la Taifa limefanya udhamini, Baraza la Michezo la Taifa limedhamini pia. NBS, hawa ndio watu wa takwimu hawa wa taifa hawa wamefanya udhamini, lakini pia CRDB wako tayari sana kukusikiliza, wanakusikiliza, wanakusaidia.
Tunao Henken.
Henken.
Watoto mitaani yatima mama, sote twende kwa pamoja. Hello Rais wa Tanzania, wewe ni jasiri, tunajivunia makundi yote kuyapigania, na leo sote twashuhudia kwenye siasa, michezo pia, walemavu tunashiriki pia. Tembo Warazi umesaidia, kombe la dunia wameingia. Tunampa kongole rais, uongozi wake ngangari. Tunafurahi wenye ulemavu, ametufikisha mbali. Tumezipata ajira kwenye idara mbalimbali, tunanufaika na mikopo 2%. Tunalipa kodi nasi kwenye serikali, nyuma haturudi, unyonge sasa uko mbali. Mama Samia kaza buti, tuko pamoja hangaya, asibaki mtu nyuma, asibaki kitu kimoja, asiachwe mtu nyuma, asiachwe sote ni kitu kimoja, mama, yatima mama, sote pamoja, asibaki mtu nyuma, sote ni kitu kimoja, asiachwe mtu nyuma, ulemavu mjane, tuko pamoja mama, kitu kimoja, yatima mama, sote twende kwa pamoja.
Serikali ya Rais Samia mipango mingi imetuwekea. Walemavu kwa unafuu tunatibiwa, miundombinu mingi tumewekewa, biashara tunajifanyia, uchumi wetu unakuwa. Upendo wa Rais Samia kwa watu wenye ulemavu kwa kweli hauna kifani. Kwenye baraza la mawaziri walemavu umetuteua, kwenye idara mbalimbali makatibu umetuweka.
Rais Samia, walemavu tunakupongeza.
Walemavu tunakupongeza.
Baba Mungu katuumba kila mtu na changamoto zake, iwe kwenye shida matatizo, tushukuru utukufu wake. Baba Mungu katuumba kila mtu na changamoto zake, iwe kwenye shida matatizo, tushukuru utukufu wake. Yeye wajuzi wa jana, wa leo hata milele. Twakuomba Rais umuongoze, atuongoze vyema milele. Ni wewe wajuzi wa jana, wa leo hata milele. Twakuomba Rais umuongoze, awe na busara tele. Tanzania imara.
Wizara ya Sanaa na Michezo safi. Tutasensabika, tutasensabika. Jumuiya Band, jeshi la mama.
Hongera sana. Hizi samasoti, piga makofi mengi kwa namna ile kwa jumuiya hii. Hongera sana.
Leta singeli, hatujamaliza.
Sensa yetu haki yetu ya msingi, tuko tayari tayari kuhesabiwa. Sensa yetu haki yetu ya msingi, tujitokeze wote kuhesabiwa. Sensa yetu haki yetu ya msingi, tuko tayari tayari kuhesabiwa. Sensa yetu haki yetu ya msingi, tujitokeze wote kuhesabiwa.
Jamani, sensa hiyo, sensa ya Watanzania. Jamani, sensa hiyo, wote kuhesabiwa. Wananchi wanasema mko tayari kuhesabiwa. Na Rais amesema tujitokeze kuhesabiwa. Na Mama Kinda anasema yuko tayari kuhesabiwa. Kabisa. Hesabiwa amesema na yeye atahesabiwa. Simba na Yanga amesema na wao watahesabiwa. Dokta Basi Mchengerwa huyo, wizara yote wamesema ko tayari kuhesabiwa. Rais kesha tangaza Agosti 23, sote tujitokeze tena kwa umoja wetu, ili tupate takwimu sahihi za taifa letu. Wasukuma wamesema ko tayari kuhesabiwa. Wajala baba Wamasai wamesema ko tayari kuhesabiwa. Leo Subai Wazaramo wamesema ko tayari kuhesabiwa. Baho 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 baho, jamani, sensa hiyo, sensa ya Watanzania, jamani, sensa hiyo, sote tukasensabika. Dkt. Mwinyi amesema iko tayari kuhesabiwa.
Sensa yetu haki yetu ya msingi, tuko tayari tayari kuhesabiwa. Sensa yetu haki yetu ya msingi, tujitokeze wote kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi, haki yetu wa Tanzania, dira ya maendeleo
Sensa yetu haki yetu ya msingi, tuko tayari tayari kuhesabiwa. Sensa yetu haki yetu ya msingi, tujitokeze wote kuhesabiwa.
na ni nyenzo ya kujipimia ukubwa wa taifa letu na mahitaji muhimu yanayotakiwa.
Agosti 23 tuwe tayari kuhesabiwa. Ndugu wananchi, popote pale ulipo, ifikapo Agosti 23 jitokeze kuhesabiwa na kutoa taarifa zilizo sahihi kwa makarani wa sensa. Sensa kwa maendeleo. Sensa hiyo.
Siku hiyo ikifika jamani, atujalie Muumba Manani, zoezi liwe la amani, mwiko kujificha ndani, viongozi msijifiche ndani, wenye ulemavu msijifiche ndani, Watanzania msijifiche ndani. Haya shime wenye ulemavu wote, tujitokeze kuhesabiwa sote. Haya shime Watanzania wote, tujitokeze tuhesabiwe sote.
Chukua sensa yo. Oya twende, chukua sensa weka pale, chukua sensa twende, chukua sensa weka mama, chukua sensa twende, chukua sensa weka pale, chukua sensa twende, chukua sensa weka baba, chukua sensa. Sensa na makazi ya Watanzania, sema sensa. Usisahau kuja tarehe 23 kuja kuhesabiwa, au sio bana? Hiyo ndo sensa bana, usipokuja kuhesabiwa usikose, au sio? Na usipokuja kuhesabiwa ukinyimwa haki yako usimlaumu, sawa eh?
Hongera sana, hongera mnaopiga makofi kwao mengi. Ndivyo wanavyoondoka namna ile uzuri kabisa. Ongoka vizuri kabisa. Mabaiskeli.